Pewe sifa mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku ya leo kwa neema ya Mungu uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema vita kwenye hatua ya kuvuka, vita kwenye hatua ya kuvuka. Na lengo kubwa la somo hili ni kuangalia namna ambavyo adui anaweza akasababisha na kuinua vita kwenye hatua ya mtu kuvuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Baada ya kuangalia, tutapata na muda wa kuomba kukataa hiyo vita ya adui kwenye hatua ya kuvuka, ili uvuke ufike sehemu ambapo Mungu amekusudia wewe kufika kwenye maisha yako. Sasa naomba unisikilize. Vita kwenye hatua ya kuvuka ni upinzani ambao adui anauinua, haswa mtu anapokuwa anaelekea mwisho wa jambo fulani ili avuke aende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo adui anainua upinzani kwa lengo la kumkwamisha huyo mtu kuvuka kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, au kumchelewesha huyo mtu kufika pale ambapo Mungu amekusudia huyo mtu kufika kwa majira fulani. Na ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nini maana yake? Hapa Biblia inazungumzia juu ya mpaka wa kiroho ambao mtu anaweza kuwekewa kwenye ulimwengu wa roho ili asivuke kwenda kwenye hatua nyingine kimafanikio. Kwa hiyo kwenye vita ya namna hii, adui hapambani na mtu anapoanza. Adui hana shida na mtu anapoanza jambo. Kwenye vita ya namna hii, adui anashughulika na mwisho wa mtu, adui anashughulika na mwisho wa jambo ili kumdhibiti mtu asimalize au asifike kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo adui anapambana na mtu asimalize kwa ushindi. Adui anapambana na mtu ili asivuke kwa ushindi kwenda kwenye hatua nyingine. Adui anapambana na mtu kwa namna hiyo. Na watu wenye vita ya namna hii, mara nyingi tunasema ni watu wenye vita ya kutokumaliza kile wanachokianzisha. Kwa unakuta mtu ameanzisha vitu vingi na ana kawaida ya kuanzisha vitu vingi, lakini hakuna hata kimoja ambacho amemaliza, au ameanzisha vingi sana, lakini alivyovimaliza ni vichache sana, ni vichache sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta adui amemdhibiti namna hiyo. Adui anasema kwamba atafika mpaka hapa, lakini hatopita. Ataanza ujenzi kuanzia mwanzo mpaka hapa, lakini hatomaliza huo ujenzi. Ataanzisha biashara kuanzia mwanzo mpaka hatua fulani, lakini hatoendelea na hiyo biashara vizuri. Ataanza mahusiano, lakini hatofika kwenye ndoa. Ataanza jambo fulani, lakini hatafika. Mtu wa namna hiyo amewekewa mpaka kwenye ulimwengu wa roho, ambao huo mpaka uko maalum kumzuia huyo mtu kufika au kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine ya kimafanikio. Na ndio kitu ambacho natamani tukiangalie kwa undani. Ndio maana Biblia inasema utafika mpaka hapa, lakini utapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Biblia inaposema na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa, maana yake ni kwamba pale ambapo unategemea pakusaidie kuvuka, kupiga hatua kwenda hatua nyingine, adui anasababisha kile kinachokupa mafanikio kiharibike, au adui anazuia kile kinachokupa mafanikio kisikupe mafanikio ya kukuvusha kwenda hatua nyingine. Kwa utakuta mtu ameanzisha biashara vizuri, na mwanzo biashara ilikuwa inaenda vizuri kabisa na inampa faida na inampa kufanikiwa, lakini atakapofika pale ambapo adui amemwekea mpaka ya kwamba zaidi ya hapa hatopita, atakapofika tu pale anashangaa biashara imeharibika, atashangaa haoni wateja tena kwenye biashara, au atashangaa anapata hasara kwenye hiyo biashara, au anaweza akajikuta anaishia kwenye madeni badala ya kuvuka, au anaweza akajikuta haoni wateja tena kwenye hiyo biashara. Kwa nini? Kwa sababu adui amemwekea mpaka. Ndio maana mwanzo mambo yalikuwa yanaenda vizuri, Lakini anapofikia ile hatua ya kutaka kuvuka na kufanikiwa, adui anamdhibiti ili asije akavuka. Na unakuta mtu mwingine ni kwenye mahusiano, ameanzisha mahusiano vizuri, mahusiano yalikuwa yanaenda vizuri, lakini anapofikia tu hatua ya kuanza kupanga masuala ya kwenda kutambulishana na kupanga masuala ya ndoa, pale pale yale mahusiano yanavurugika au yanavunjika. Unakuta mtu mwingine mwanzo alipoingia kwenye ndoa, ndoa ilikuwa inaenda vizuri, walikuwa wanapendana, lakini mafanikio tu yalipoanza kuja, mafarakano yanatokea ambayo hayaeleweki hata yameanzia wapi, hayaeleweki hata yametokea wapi, mpaka mtu anajikuta ndoa inakaribia kuvunjika au ndoa inavunjika, au wako kwenye ndoa lakini hakuna amani tena, hakuna furaha tena kwenye ndoa, wala hawafurahiani tena kwenye hiyo ndoa. Nini? Adui ameweka mpaka kwenye ulimwengu wa roho ili watu wa namna hiyo wasije wakavuka kwenda viwango vingine vya kimafanikio kwenye ndoa. Unakuta mtu yuko kazini, mwanzo amepata kazi, kazi ilikuwa inaenda vizuri, kila kitu kiko vizuri kazini, lakini zilipoanza tu kusikika tetesi kwamba atapanda cheo au atapandishwa cheo, au dalili zilipoanza kuonekana, adui anaweka mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anajikuta vita imeibuka kazini, haelewi imetokea wapi, haelewi imetokana na nini. Kumbe lengo la adui ni kusababisha huyo mtu asije akapandishwa cheo, asije akapanda cheo. Ndio maana ameinua vita ya namna hiyo. Ndio maana natamani siku ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, tupate muda tuombe, tuombe kukataa vita kwenye hatua ya kuvuka. Sasa mpendwa, natamani nikuonyeshe mbinu kadhaa ambazo adui anatumia kumkwamisha mtu asivuke. Mbinu anazotumia adui kumkwamisha mtu ili asivuke kwenda hatua nyingine. Mbinu ya kwanza, kuinua upinzani ambao utamsababisha mtu kuchoka na kukata tamaa kabla ya kuvuka. Adui ana kawaida ya kuinua upinzani kwenye maisha ya mtu, haswa anapokaribia kuvuka kwenda hatua nyingine ya kimafanikio. Adui anainua upinzani, adui anainua vita, na hiyo vita unakuta adui anaidumisha idumu kwa muda mrefu, ili huyo mtu ajikute anachoka kwa sababu ya huo upinzani unaotokana na vita anayoipitia, ili huyo mtu achoke akate tamaa. Au adui anaweza akasababisha vile vitu ambavyo vinampa huyo mtu mafanikio kutokwenda vizuri kama huyo mtu anavyotaka, ili huyo mtu ajikute tu anachoka akate tamaa. Kwa sababu kwa kawaida mtu anapokutana na upinzani, alafu huo upinzani ukawa wa kiwango kikubwa, au huo upinzani ukadumu kwa muda mrefu, kwa kawaida mtu anajikuta ndani yake anachoka. Na mtu akichoka, moja ya kitu ambacho kinatokea ni hali ya kukata tamaa, hali ya kukata tamaa. Na mtu akikata tamaa, maana yake ni kwamba hataendelea kufanya kile anachokifanya, na asipoendelea kufanya kile anachokifanya, akiamua tu kukaa kwamba mimi nimeamua lolote litakalokuwa achaliwe, siendelee tena kufanya hichi kitu, basi ina maana pale ndio mwisho wa huyo mtu kufanya hilo jambo, na kwa sababu hiyo hatovuka kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mbinu aliyotumia tu adui ni kuachilia upinzani ambao utamsababisha huyo mtu kuchoka. Baada ya huyo mtu kuchoka, akate tamaa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo siku hii ya leo, usichoke katika jina la Yesu. Na upinzani wowote ambao adui ameuinua kwenye maisha yako, Mungu akupe kushinda na uvuke kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mbinu ya pili, adui ananyanyua ugomvi usioeleweka kati yako na watu muhimu wanaotakiwa kukuvusha. Na mbinu anayotumia adui hapo ili kusababisha ugomvi usioeleweka kati yako na watu wanaotakiwa kukuvusha au na watu muhimu kwenye maisha yako ni kuachilia roho ya mafarakano. Roho ya mafarakano. Ile roho ya mafarakano ina chip in, inaingia kwenye hilo eneo ambalo adui anataka kukukwamisha ili usivuke. Ile roho ya mafarakano ikiingia, inaanza kuingia na kukugombanisha na kusababisha ugomvi kati yako na watu wanaotakiwa kukuvusha na watu muhimu wanaotakiwa kufanyika msaada kwako. Na adui anapoinua magomvi ya namna hiyo, ukiangalia sababu zinazosababisha ugomvi kati yenu, unaweza ukagundua kwamba ni vitu vidogo vidogo tu adui anasababisha, ni mambo madogo madogo tu, ni vitu vidogo vidogo tu, lakini unakuta lengo la adui ni kukutenganisha na huyo mtu au na hao watu ambao wanatakiwa wafanyike msaada kwako, wafanyike msaada kwako. Kwa hiyo adui anaweza akasababisha magomvi ya namna hiyo, mkajikuta mmegombana, mmefarakana, ili tu mtenganishwe, ujikute huko na watu ambao sio sahihi na hawatakusaidia kufika pale ambapo umekusudia. Ni maombi yangu kwa Bwana siku ya leo, Bwana akupe watu sahihi kwenye kila hatua na kwenye kila eneo la maisha yako, ili uvuke kwa ushindi mahali popote ambapo adui atainua vita ya aina yoyote. Mbinu ya tatu adui anayotumia kumkwamisha mtu ili asivuke, adui anatuma roho ya uharibifu ili usifanikiwe na ukwame. Ndiyo, adui ana kawaida ya kutumia roho ya uharibifu, haswa mtu anapokaribia kufika mwisho wa jambo fulani ili avuke. Na ile roho ya uharibifu kazi yake kubwa ni kuachia uharibifu maeneo tofauti tofauti ambayo yangemsaidia huyo mtu kupiga hatua na kuendelea mbele. Kwa hiyo mtu atajikuta mambo ambayo anayafanya yanaharibika, kunatokea tu uharibifu usioeleweka. Anaanzisha hili jambo, kabla halijampa mafanikio limeharibika. Anaanzisha lingine, kabla halijampa mafanikio limeharibika. Anaanzisha biashara, kabla haijampa mafanikio inaharibika. Ndio hiyo tunasema adui anatumia mbinu ya mzabibu kupukutisha matunda kabla ya wakati. Yaani kile unachotegemea kikupe mafanikio kinaharibika kabla yakijakupa mafanikio uliyoyakusudia. Unakuta ni mbinu kamili ya adui na ni hila kamili ya adui ya kukudhibiti ili usivuke kwenda hatua nyingine ya kimafanikio. Mbinu ya nne ambayo adui anatumia kumkwamisha mtu ili asivuke, adui anaua shauku ya maombi na ibada ndani ya mtu. Adui anaua shauku ya maombi na ibada ndani ya mtu. Pendwa katika Bwana, maombi na ibada ni vitu viwili ambavyo vinamweka mtu karibu na Mungu, vinamweka mtu karibu na Mungu. Na mtu akiwa karibu na Mungu ni ngumu sana huyo mtu kukwama mahali, kwa sababu kwenye kila anachokianzisha atakuwa anatembea na Mungu na anafanya pamoja na Mungu. Na chochote unachofanya ukifanya pamoja na Mungu, hakuna namna adui ataweza kukuzuia. Kwa hiyo mara nyingi adui anachokifanya, anaua shauku ya maombi ndani ya mtu na ibada ndani ya mtu. Kwa mtu atajikuta hana kabisa msukumo wa maombi au hana kabisa msukumo wa kwenda kwenye ibada. Au wakati mwingine adui anachokifanya, unakuta mtu hakumbuki kabisa kuomba. Wakati wa kulala hakumbuki kuomba, wakati wa kuamka hakumbuki kuomba. Hamna siku ambayo yeye anaweza akakumbuka kwamba natakiwa niombe. Unakuta anakumbuka kuomba siku chache sana. Ujue kabisa adui hapo anachokifanya ni kutafuta namna ya kukwamisha mambo yako. Ndio maana anaua kiu na shauku ya maombi ndani yako, ili usije ukavuka, ili usije ukafika pale ambapo Mungu amekusudia uweze kuvuka. Ndio maana unakuta mtu mwingine adui anatumia mbinu ile tu, ameanza kuomba, adui anaachilia uchovu ndani yake, anachoka, anasinzia. Mtu mwingine usiku anaweza akaanza kuomba, akaja kujikuta anakuja kusema amen, kumekucha asubuhi, ndo asubuhi anakumbuka kwa hivi kumbe jana usiku nilikuwa naomba, lakini kumeshakucha asubuhi, ndo anakumbuka kumbe jana alikuwa anaomba. Au wakati mwingine adui anaweza akasababisha ule muda wa maombi, mtu anajikuta anapiga miayo tu, akianza tu maombi, Baba katika jina la Yesu, anaanza kupiga miayo.
Kabla hajasogeza hoja au haja aliyonayo mbele za Mungu, anajikuta anapiga tu miayo, hawezi kuomba, hawezi kuomba. Kuta mtu mwingine inafika Jumapili, siku ya ibada, anapata sababu nyingi za kutokwenda ibadani. Anasema hii siku ya leo ya Jumapili ndio siku ya kupumzika. Kwa anajikuta ana usingizi kuliko siku zingine zote. Wakati ingekuwa ni siku ya kazi, angeamka kwenda kazini, lakini hiyo siku ya ibada anaacha kwenda ibadani kwa kisingizio cha kutaka kupumzika, wakati siku zingine za kazi anaweza kwenda kazini vizuri. Mtu mwingine hiyo siku ya Jumapili anatoa kisingizio, sina nguo ya kuvaa kwenda ibadani, au nikienda ibadani sitafanya mambo yangu vizuri. Kwa anatafuta visingizio vingi na sababu nyingi za kutokwenda kwenye ibada. Lakini kitu ambacho inahitajika ufahamu mpendwa, ni kwamba tumeumbwa ili kumwabudu Mungu. Kwa kukaa kwetu kwenye ibada tunakuwa karibu zaidi na Mungu, na tukiwa karibu zaidi na Mungu kuna mahali ambapo tutafika mbali sana, na adui hatoweza kutukwamisha kuvuka, kwa sababu tuko karibu zaidi na Mungu. Kwa kuanzia leo, jitahidi, omba, pata dakika chache za kuomba, hata kama hujaomba muda mrefu, lakini kikubwa hakikisha kwamba umeomba. Hakikisha kwamba unahudhuria ibada ili ujiweke karibu zaidi na Mungu, Mungu atembee na wewe. Mbinu ya tano adui anayotumia kumkwamisha mtu, adui anaua msukumo wa kuendelea na kile kinachokupa mafanikio. Adui anaua msukumo wa kuendelea na kile ambacho kingekupa mafanikio au kingekusaidia kupiga hatua mpya. Kwa hiyo anachokifanya adui ni kwamba anasababisha tu vita, anasababisha uharibifu, au anasababisha hali ya wewe kupuuzia. Unajikuta tu unapuuzia kuendelea na kile ambacho kingekupa mafanikio au kingekupa hatua mpya. Au adui anahakikisha kwamba anakupitisha jangwani. Tunasema jangwani kwa sababu unajikuta unapita kwenye magumu, unapita kwenye mambo mazito, unapita kwenye mapito ambayo yanakutatanisha, yanakuvunja moyo, yanakuchosha. Unajikuta ile nguvu, msukumo na shauku ya kuendelea kufanya kile ambacho kingekupa hatua mpya, ule msukumo unaisha, ile kiu inaisha. Kwa hiyo unajikuta umeamua kufanya maamuzi ya kubaki pale pale. Kumbe ni hila ya adui ya kukukwamisha. Na mbinu ya sita anayotumia adui ni kusababisha wewe kuchafuliwa kwa maneno, hasa unapokaribia kuvuka, hasa unapokaribia kuvuka. Kwa hiyo adui anasababisha vita ya maneno inainuka, inainuka vita ya maneno kazini, inainuka vita ya maneno kwenye ndoa, inainuka vita ya maneno kwenye biashara, inainuka vita ya maneno kwenye mahusiano, au mahali ambapo unategemea kuvuka au unategemea kwamba ungepata mafanikio. Adui anainua vita ya maneno. Hiyo vita ya maneno inasababisha wewe unachafuliwa. Adui anasababisha wewe kuchafuliwa, unapata aibu, unajikuta umeaibika. Alafu mwisho wa siku adui anaua kiu na msukumo wa wewe kuendelea kufanya kile kitu, au adui anasababisha unaondolewa kwenye nafasi, au adui anasababisha unajikuta umekwama kuendelea na kile kitu kwa sababu ya wewe kuchafuka kwa maneno. Na unakuta mara nyingi maneno ya namna hiyo au vita ya maneno ya namna hiyo ambayo adui anainua ni vita ya maneno ya kusingiziwa, maneno ya uongo, shutuma za uongo ambao kabisa hujawahi kufanya wala hujafikiria kufanya, lakini unajikuta inasemekana kwamba umefanya au umeshiriki kitu ambacho haujawahi kufikiria. Yaani wanaosema kwamba umefanya wanashangaa, wanaosikia kwamba umefanya jambo fulani wanashangaa, lakini na wewe pia unasikia kwamba umefanya jambo fulani unashangaa kwa sababu hujawahi kufikiria kufanya hicho kitu, lakini inasemekana kwamba umefanya. Lengo la adui ni kukukwamisha tu ili usivuke. Nataka nikuambie leo, hata kama utakutana na upinzani wa namna gani, hata kama utakutana na vita ya namna gani, usikate tamaa, usivunjike moyo, usikubali kuishia hapo. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutetea, yuko Mungu ambaye anaweza kubeba aibu yako, yuko Mungu ambaye anaweza kukusaidia ukajikuta umevuka. Basi mpendwa wangu, Naomba tuombe ili kukataa vita ya kutokuvuka. Tukatae vita ya aina yoyote ya adui inayokusababisha usivuke, tuikatae kwa njia ya maombi. Na tuombe. Ungana pamoja nami kwa maombi haya, tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye hujawahi kushindwa, ninasogea mbele za uso wako e Bwana, ninamsogeza mtazamaji wangu mikononi mwako Baba. Mungu mtakatifu wa amani, Jehova, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba neema kwa ajili yake, ninaomba utakaso wa damu yako kwa ajili yake. Mungu mtakatifu wa amani, Jehova, baada ya kuomba toba namna hiyo, ninaachilia damu yako ya msalaba, ninaachilia damu yako ya msalaba, ninaondoa kila mpaka ambao adui amemwekea kwenye ulimwengu wa roho. Ninapiga hiyo mipaka, mipaka ya kipepo, mipaka ya kichawi, mipaka ya kuzimu, mipaka ambayo shetani amesababisha kwenye maisha yake. Ninapiga hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, ninapiga hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa hiyo mipaka, kusambaratisha hiyo mipaka. Ninasambaratisha, ninaondoa hiyo mipaka, ninaharibu hiyo mipaka, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Iondoe hiyo mipaka, iondoe hiyo mipaka, iondoe hiyo mipaka. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo la kazi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo la biashara, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo la familia, nanyunyiza damu ya Yesu mahali popote kwenye maisha ya huyu mpendwa, nanyunyiza damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iondoe mipaka, iondoe mipaka, iondoe mipaka katika jina la Yesu. Hiyo mipaka iondoke, hiyo mipaka iondoke, wanaokuzuia kuvuka katika jina la Yesu Kristo, malaika washughulike nao, damu ya Yesu ishughulike nao katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachokuzuia, upinzani wa aina yoyote, kwa damu ya Yesu na upige huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, na upige huo upinzani, na ondoa huo upinzani kwa damu ya Yesu ya msalaba, na ondoa huo upinzani kwa damu ya Yesu ya msalaba. Damu ya Yesu ikakusaidia ukapiga hatua mpya. Ninakutamkia hatua mpya katika jina la Yesu, ukapiga hatua mpya kazini, ukapiga hatua mpya kwenye biashara, ukapiga hatua mpya kila eneo la maisha yako, ukavuke kwenye vita yoyote kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yesu akakusaidia na ukavuke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yesu, asante kwa sababu mtoto wako atavuka. Yesu, asante kwa sababu hiyo vita ya kutokuvuka imeshindwa kwenye maisha ya huyu mpendwa, na kuanzia sasa atavuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa upinzani wa aina yoyote unaosababisha achoke njiani na akate tamaa katika jina la Yesu. Ninakataa ugomvi usioeleweka kati yake yeye na watu wanaotakiwa kumvusha katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya uharibifu kwenye mambo anayoyafanya katika jina la Yesu. Ninakataa roho inayoua na kuondoa shauku ya maombi na ibada ndani ya huyu mpendwa katika jina la Yesu. Ninakataa roho yoyote ya adui inayosababisha yeye asiwe na kiu na shauku ya kuendelea na kile ambacho amekianza katika jina la Yesu. Ninakataa huyu mpendwa kuchafuliwa kwa vita ya maneno kwa damu ya Yesu. Ninakataa vita ya maneno juu yako, ninakataa vita ya maneno juu ya maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema juu yako, ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Mpendwa wangu, ninakukaribisha sana kucomment kusema ya kwamba nitavuka. Niandikie tu kwenye comment hapo ya kwamba nitavuka. Lakini pia karibu sana kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, lakini pia usiache kulike na kushare video hii kwa wengine, ili wengine pia wapate ujumbe huu wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu kuendelea kutufuatilia. Amen.